Jina langu ni Injinia Sikudhani Ayubu. Niko hapa katika ofisi ya CCM wilaya kwa ajili ya kuchukua fomu ya kugombea. Katika kipindi hiki nimeona kimekuwa kizuri kwa maana kumekuwa na haki sawa kwa kila mmoja na kuhamasika kugombea. Nashukuru Chama cha Mapinduzi kwa maana ni kipindi ambacho ni tofauti na vipindi vyote vilivyopita nyuma. Sasa hivi haki sawa hadi wanawake tumekuwa tunahamasika kufanya hivi vitu, kuchukua fomu mbalimbali ya udiwani, ubunge, na mimi nimeona kwa kuwa nina haki kikatiba, basi leo hii na mimi nijiongeze kwa kuja kuchukua fomu. Asante Chama cha Mapinduzi.
Matokeo unaonaje?
Yeah, labda mwenendo wa utaratibu wote umeuonaje tangu ulivyoanza mpaka sasa hivi na mchakato ikiwa utapata ridhaa? Okay?
Ndio nimechukua fomu na leo asubuhi nimebahatika kuirejesha, nimejaza, nimesoma vipengele vyote na nimeikabidhi kwa katibu wa wilaya kwa mchakato mwingine ambao utafuata, ambao ni
Sawa, labda unaweza kutuambia nini ambacho kilikusukuma zaidi kuchukua fomu kuwania katika jimbo hili la Ilala?
si mara yangu ya kwanza kugombea jimbo la Ilala. Kama mnavyokumbuka mwaka 2015 niligombea kupitia Ukawa na nilipata kura nyingi tu, lakini hazijatosha wakati ule. Kwa hiyo na mara hii pia nimeona kwamba nina fursa bado ya kugombea kwa sababu bado umri unaruhusu, bado ni kijana. Na kwa spidi za rais ambazo tunaziona anavyokwenda, nahisi kabisa kwamba anahitaji damu changa, vijana wa kumsaidia. Kwa hiyo nimejiona ninafaa sana kwenye nafasi ya kuwa mwakilishi wa watu wa Ilala, na kwa mara nyingine tena nimetia nia ya kugombea jimbo la Ilala, natarajia kwamba nitashinda. Utaratibu ni mzuri mno na ni uwazi mno. Ukienda kuangalia mpaka sasa hivi kama jimbo la Ilala tuna wagombea zaidi ya 21 na majimbo mengine wameshafika zaidi ya 100. Kwa hiyo safari naona mwamko ni mkubwa na hasa vijana safari wamejitokeza. Nimefarijika sana kuona kwamba kuna vijana wengi. Ni rika ambalo kwa muda mrefu lilikuwa limesahaulika na walikuwa hawajiamini. Nakumbuka wakati mimi ninagombea ubunge mwaka 2015 bado nilikuwa ni kijana. Ni kijana ambaye ni mchanga na watu wakaanza kuhoji kwamba inakuwaje vijana wa umri huu wanaingia kwenye ulingo. Lakini mwaka huu nimeshuhudia kwamba kuna wadogo kuliko hata mimi ambao wameingia kwenye ulingo wa mchakato huu wa siasa. Kwa hiyo nimefarijika na mchakato unaendelea vizuri, kuna uwazi. Yale mambo ambayo tulikuwa tunayahisi labda kutakuwa kuna upendeleo au kuna mambo ya rushwa, kwa kweli ninakiri kwamba sijayaona. Unakuja unachukua fomu yako kwa amani, unaijaza, unarudi, unaikabidhi kwa katibu wa wilaya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naona game inaenda vizuri. Sijui uko mbele ya safari itakuwaje, lakini napongeza sana chama changu, Chama cha Mapinduzi, hasa wilaya ya Ilala kwa utaratibu ambao wanauendesha humu ndani. Ni uwazi, mchakato ni mzuri. Kwa hiyo natarajia inshallah Mungu akipenda mambo yatakuwa mazuri.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.